I will not insist so much on removal of the mask, but the head gear.
Jumla ya watu wanane wamekamatwa na kufikishwa mahakamani kufuatia madai ya ufisadi katika mamlaka ya bandari KPA. Wanane hao miongoni mwao wafanyikazi wa KPA, wafanyikazi wa kampuni ya Chemiso East Africa wanadaiwa kuhusika katika utoaji wa zabuni ya shilingi milioni 62. Walisomewa mashtaka 10 mbele ya hakimu mkuu Alex Ithuku ambayo waliyakanusha. Miongoni mwa mashtaka yanayowakabili ni umiliki wa mali ya umma kwa njia ya udanganyifu, ulanguzi wa fedha, kupata kandarasi kutoka kwa taasisi ya umma kwa njia ya udanganyifu na kutoa nyaraka za uongo. Robert Bosuben, Rose Cherotich, Azenath Kwamboka na Eid Arube wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 taslim kila mmoja.
The terms are, they will be released on bond at Kenya shillings 2 million, that is a bond of 2 million shillings with one surety of similar amount each. In the alternative, each of the accused persons will pay cash bail in the sum of Kenya shillings 500,000.
Nao Yobesh Oyaro ambaye alikuwa mfanyikazi wa KPA, David Akwenyi, Nora Mugambi na Adhanis Wambari wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 taslim kila mmoja.
Within Mombasa County in the Republic.
Kesi itatajwa tarehe 7 mwezi ujao kwa ajili ya mwelekeo wa kusikilizwa kwake. Hata hivyo, mshukiwa wa 9 David Arika ambaye alikuwa mfanyikazi wa KPA ametakiwa afike mahakamani siku hiyo. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.